Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye mitambo ya Hero K Media. Leo kwa mara ya kwanza kabisa tumekutana na MZ, mmoja kati ya photographer ambao wanafanya poa sana hapa katika kambi ya Nyarugusu. So leo tunapiga naye story moja mbili tatu, atuambie ni changamoto gani na ni kipi hasa ambacho kimemvutia kwenye kazi yake ya photographer. Yes, kaka, mambo vipi?
Fresh tu mzima.
Inakuwaje lakini?
Akonki tu shosho.
Amani ipo?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Nakuona bro na bonge ya miwani.
Kawaida tu sana bro.
Vema sana. So nafikiri leo ni mara ya kwanza kabisa kwenye mtambo ya Hero K Media. Vipi, unaitwa nani?
Mi natambulika kama MZ.
Okay.
Ya ndo jina langu.
Vizuri sana. So tupende kujua hivi kwenye kazi yako hii ya photograph ambayo unaifanya, hivi ni kipi ambacho kimekuvutia sana huko?
Tuseme hakuna kitu ambacho kimenivutia kwa sababu mimi mwenyewe siwezi nikaelewa. So na vitu kama hivyo ya. Tuseme ni kipaji tu ya. Kipaji. So unajua kipaji mtu anaendaga tu mwenyewe, yani uelewi tu unakuta umeshaanza kufanya kitu ambacho hakipo ndani yako ya.
Okay, vizuri. So unataka kutuambia kwamba photograph ilikuwa haipo ndani yako ama ulikutaniwa nayo alafu ulikuwa hujaikuza tu hadi kufikia hapo?
Mi ambacho naweza nikasema ni kwamba nilianzaga kwanza na videographer.
Okay.
Ya, nilikuwa ni na direct music video. Ya, lakini nikajikuta tu nimejikita kwenye photographer. Yani mimi mwenyewe nikashinda kuelewa yani, ya, vitu kama hivyo.
Okay. Tupende kujua kule ambako ulipokuwa hadi kufikia hapa, labda umekuzwa na management ama unajituma tu kivyako vyako ama vipi?
Na bro nikwambia kwamba ni kujituma tu. Ya, ni kujituma, kuteseka, kupambana, vitu kama hivyo. Na ndio maana tumefika mpaka hapa. Yeah.
Nafikiri kwenye safari yako ya mafanikio kupitia hii kazi yako ya photographer, vipi hadi kufikia sasa kule ambako ulikuwa na hapa kuna tofauti gani, labda tupende kujua?
Maisha ni yale yale tu bro, na ndio maana bado tunapambana. Ingekuwa eti kumeshakuwa na utofauti mkubwa sana kivile, msingenionaga hata camp, mngeniona nimeshaanza kufanya kazi na kina Harmonize vitu kama hivyo, lakini maisha ni haya haya tu, bado tunapambana ili tufike ngazi za juu. Yeah.
Vizuri sana. So tupende kujua ni changamoto gani labda ambazo huwa unakutana nazo mara kwa mara ukiwa unafanya kazi yako, ni zipi hasa ambazo unaziface kwenye kazi?
Na changamoto ni nyingi, ni nyingi sana, yani ni nyingi, ni nyingi. Toka nilipoanza mpaka sasa, yani changamoto ni nyingi sana. Nikisema nitaje, yani ni story ndefu kifupi. Kwa hiyo uelewe tu changamoto hazikosagi kwenye kazi, yani ni nyingi sana.
Vizuri sana. Nafikiri hapa kambini kulikuwa na baadhi na mpaka sasa wapo, I mean, maphotographer wakubwa ambao walianza hii kazi, akina Sebastian, Tolo, Spy. Hivi labda kuna uhusiano gani wewe nao?
Wote na wakubali na wote ni mabrothers. Na wote na kuwa na mawasiliano nao kama kawa, vitu kama hivyo ya. Yeah.
So hivi labda hakuna chochote ambao waliwahi kukuambia hasa kuhusiana na kazi, labda kukupatia ushauri ama vipi, au inakuwaje? Ama wewe kivyako kwanza ni nani ambaye labda unamkubali sana kikazi zaidi?
Kwenye kumkubali yani mtu yoyote, yani tuseme mimi nawakubali wote. Kwa hiyo hakuna ambaye huyu eti simjui namkubali kidogo, huyu mwingine hapana. Na hata kama akiwepo siwezi nikamsema yani, wote tu niseme nawakubali yani. Yeah.
So MZ wewe unakubali wote. Nafikiri kati ya hawa ambao ni maphotographer ambao wanafanya kazi kubwa sana kambini, unashika watu picha sana, wewe upo miongoni, sababu wao ambao wamekutaniwa sasa hivi ni wanafanya tu kazi ya kushoot video. So kwenye photographer nafikiri wewe sasa hivi unachukua sehemu ya kwanza, labda unaweza ukasema vipi kuhusiana na watu wengine ambao wanakufuata pia nyuma kwenye ushikaji wa picha?
Na cha muhimu ni kwamba si unajua nini blaza? Kujituma ndo kila kitu. Maana mimi nikisema nilipoanzaga nilikuwaga sina hata kamera. Nilikuwa natumia kamera tu za kuazima. Na nakuja kwa mtu fulani, bwana nisaidie kwanza kamera nikapiga picha au nikashuti. Unaona, kwa hivyo hivyo tu, na nikakutana masongo mbingo mengi, lakini sikukata tamaa. Yeah. Hivyo hivyo tu ni kupambana. Yaani tuseme kifupi wapambane tu, ni hakuna kukata tamaa. Yeah, pambana na kazi tu mpaka mwisho yani.
Yes, vizuri sana. So ladies and gentlemen, bado tuko na ndugu hapa anaitwa MZ, mmoja kati ya maphotographer ambao wanafanya poa sana kwenye kazi ya upigaji picha hapa kwetu kambini. So tupende kujua hivi ni namna gani ambayo unachukulika na watu ambao wako nje huko, wanakuchukuliaje kwenye kazi?
Na watu wa nje tu mi napataga tuseme mapongezi mengi yani. Unakuta mwanangu ile kazi umeua, kwa sababu kuna kazi nyingi nishawahi kufanya. Kuna picha za kwangu mimi mwenyewe nishawahi kufanya tu za tuseme za idea, napiga picha unakuta iko hivi iko hivi, yani zile za kiutofauti. Unaona, unakuta tu nikifungua WhatsApp yangu unakuta tu ni message za hongera, mwanangu umetisha sana, mwanangu wewe mkali, hivyo tu yani. Ndio inavyokuaga yani.
Kwa unaweza ukasema vipi labda kuhusiana na hizo kazi, huwa wanakulipa ama ni unajitangaza kwao au inakuwaje?
Kazi zipi hizo ambazo watu wananilipa? Hizi za kupiga picha?
Yes.
Sasa yani tuseme nawafanyia watu kazi. Mtu akija bana anahitaji unishike picha, lazima alipe kwa sababu si ni kazi mwanangu, si unaelewa hizo. Yeah.
Yes, vizuri sana. So ladies and gentlemen, nafikiri bado tuko na ndugu yetu hapa na tunazidi kuongea naye mambo mbili tatu ambayo tunayajua na tunayaona kwenye kazi. So tupende kujua pia ndugu MZ, hivi ni kipi ambacho labda unakipendelea sana kukifanya kwenye kazi yako hii ya photograph? I mean, unatumia application gani labda kwenye kufanya mambo makubwa mpaka ukubalike zaidi hapa kambi?
Na application ambayo naitumiaga sana sana inakuwaga ni Adobe Photoshop. Hii ndio application yangu kabisa pendwa ambayo nafanyaga kazi na mpaka watu wanakubali. Yeah, vitu kama hivyo.
Vizuri sana. So ladies and gentlemen. Okay, vizuri sana. Nafikiri ndugu yangu hapa camp kuna moja kati ya wa photographer ambao wanafanya kazi nzuri pia. Akina Tia Kale, akina Eritie, akina Quavo, akina Rojo ni wengi sana. Labda wewe unachukuliaje kwenye kazi zao na vipi mahusiano yenu wewe na wao yako vipi haswa labda?
Na kazi tuseme kazi ziko poa, kazi ziko fresh, siwezi nikakataa. Na kwenye mahusiano, yani tuseme mahusiano ya kazi ile, mwanangu hapo vipi, hapo umefanyeje, hiyo hainaga. Labda tu tukutane nini, tunaweza tukasalimiana, inakuwaje fresh ya. Mambo yanapita kama hivyo.
Kwa nataka mtuambie kwamba hamna uhusiano mzuri wewe na photographer wenzako ama vipi? Tuweke wazi ndugu.
Uhusiano mzuri kivipi yani? Yani sijaelewa kama vipi yani?
I mean, tupenda tujue kuhusiana na kazi ambazo mnazifanya, labda unapopiga picha, so kuna picha ambayo unataka uiedit iwe na muonekano mzuri zaidi, labda amushirikiani kwenye kuomba labda msaada ama vipi, au kuomba labda ideas kutoka kwao.
Wao labda ndo waniombe idea, lakini mimi tuseme mimi sijai kuomba mtu idea kwa sababu mimi najiamini, najiamini kazi yangu naifanya mwenyewe na kwa sababu ninaweza yani. Ila kama wao wanaweza wakaja kuniomba idea ama kuniomba kitu fulani ambacho kinahusiana na kazi, mimi siwezi nikabania, mimi nipo tu, ni wao sasa. Vitu kama hivyo.
Vyema sana. Hivyo nataka kutuambia kwamba wewe hujawahi kuomba idea na uwezo ukaomba idea, si ndio?
Siwezi nikawaomba kwa sababu najiamini, najua yani.
Vyema sana. Inamaanisha kwamba akina Tia Kale, akina Eritie, akina Quavo na wengineo, Rojo ni wengi sana, so wote hao wapo down sasa hivi kwenye ushikaji wako mzuri wa picha nafikiri.
Mimi siwezi nikaamua, labda watu ndio waamue waseme MZED anaua sana, vitu kama hivyo, lakini mimi siwezi nikajisifia na kamwe sitowahi kujisifiaga eti mimi ni mkali zaidi yao, hapana. Labda watu wale ambao wanaona kazi ndio waseme bwana, huyu hapa ni noma, vitu kama hivyo ya.
Vizuri sana ndugu MZED. So nafikiri bado unazidi kufanya hii kazi ya photograph, na wapi unataka labda ikufikishe?
Da, yani unajua nini blaza? Photographer naipenda sana. Yani naipenda kwa sababu unaangaliaga watu wa nje ya hapa. Kwanza tuseme nje ya Tanzania, wa Nigeria, wakina nani wanavyopambania. Yani unakuta tu kuna mtu kazi yake tu ni uphotographer, yani tuseme ndo kazi yake, mpaka anafanya kazi na watu wakubwa kama wasanii wakubwa kina Davido, vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo na mimi naweza nikatamani au nakuwaga natamani sana siku moja na mimi nikawa mtu mkubwa sana, sio hapa camp. Mimi hapa camp kwanza napaonaga ni hivyo, tuseme tu ni nyumbani, siwezi nikakataa, lakini naonaga bado sana yani mazingira ni haya haya tu machache ya vitu kama hivyo.
So vyema sana kabisa ndugu MZ, tunashukuru kwa machache ambayo labda umewaambia wana Heri K Media. Na vipi unawaambiaje wana Heri K Media labda kukuhusu mwenyewe?
Yote yule ambaye anatazama hichi kipindi kwa sasa, ningemuomba tu azidi kufuatilia kazi zangu kwa sababu na tuseme na kuweka oda za picha kama akihitaji nini vitu kama hivyo, atanitafuta kwenye namba zangu 0752 33 82 45 ya vitu kama hivyo.
Okay, Vizuri sana. So huyu ndiye MZ, kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana ya photograph hapa kwetu kambini Nyarugusu. So nafikiri tulikuwa naye na kwenye majaliwa tutazidi kuwa naye tena next week hapa kwetu Heri K Media. So tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata. Asante.